Mkurugenzi wa utumishi, umpe salamu katibu mkuu utumishi, kumuondosha kwenye nafasi yake afisa manunuzi mkuu TARURA arudi utumishi wakati uchunguzi huu unaendelea. Afisa manunuzi mkuu TARURA aondoshwe kwenye nafasi yake wakati uchunguzi wa mkurugenzi mkuu TARURA unaendelea. Ipo mikataba ambayo inasainiwa na baada ya muda wanaifanyia review, wanaongeza fedha. Mikataba mingi nimeiona, nina taarifa nayo. Kwa hiyo maagizo yangu haya yapeleke kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ili aende TARURA akapitie mikataba yote na achukue hatua stahiki kwa watendaji ambao wanashiriki katika vitendo vya kutukwamisha kama taifa, vitendo vya udhalimu, vitendo ambavyo vitaturudisha nyuma na kutufanya kama taifa tuchelewe kupiga hatua. Kwa hiyo nikuagize hayo yafikishe kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ili yaweze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo, na afisa manunuzi mkuu wa TARURA Jumatatu aripoti utumishi, ili wakati uchunguzi unaendelea tatafuta mtu mwingine wa kwenda kukaa pale ili tuweze kujiridhisha na kile ambacho kinaendelea TARURA. Kama taifa ni lazima tufanye maamuzi magumu pale inapotakiwa ili tuweze kusonga mbele. Na niwaombe sana wenzangu mnielewe. Rais wetu wa awamu ya sita alipoifungua nchi hakufungua mifuko ya rushwa. Hakusema sasa twende tukale rushwa, tufanye udhalimu na tuwaonee Watanzania. Hakusema. Alipofungua uchumi alitaka wale wanaokuja kufanya biashara wawe huru, wafanye biashara katika nchi ambayo watakuwa huru kufanya biashara bila kusikia vitendo vya rushwa. Kwa hiyo lazima tuwe wa kwanza kupambana kwenye eneo hili. Tumuunge mkono rais wetu kwa sisi sote kuamua kuwa wasafi. Na sisi watumishi wa umma hatuna sababu hata kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatusikiliza. Mheshimiwa Rais ni msikivu, na ninyi watumishi wa umma mmepata waziri msikivu kwa watumishi wa umma. Milango yangu iko wazi. Nilikuwa namwambia hapa kaimu mkuu wa mkoa kwamba mimi napigiwa simu mpaka saa 8 za usiku na watumishi. Wapo wengine kutoka mkoa huu wa Kagera wakiniletea kero zao. Milango yangu iko wazi.
Hongera,